Jumatatu ya leo ya Septemba 27 mwezi wa 9 mwaka 2021. Bana, magazeti yamejaa katika meza yangu, yamejaa mpaka yanamwagikia mpaka pomoni namna hii. Gazeti la Zanzibar Leo, mbunge ashangaa kununuliwa vifaa chini ya viwango. Mbunge ashangaa kununuliwa vifaa chini ya viwango. Ubalozi wa Marekani wasaidia huduma za maktaba Sunza. Mborimbori yatinga robo fainali masuala ya kimpira huko Zanzibar. Wanasiasa wachambua GNU, wasema nguzo muhimu jenzi Zanzibar mpya, wampongeza Dr. Mwinyi asimamia kwa dhati. Hamed awatoa hofu wa kandarasi Tanga. Hamed awatoa hofu wa kandarasi Tanga. Ni katika zile habari ambazo zimeweza kutokea kule Zanzibar katika gazeti la Zanzibar Leo. Gazeti la Jamvi la Habari liko mikononi mwangu. Rais Samia apokelewa kimila Chamwino. Wazee wasema wanajivunia kuwa na kiongozi wa machifu wa Tanzania katika wilaya yao. Awaahidi wakazi wa Chamwino kukamilisha miradi ya maendeleo ili kutimiza ndoto za JPM. Asema imani kubwa ilionyeshwa na wananchi wa Dodoma katika mapokezi ya jana ni deni kwake.
Eh?
Unaweza ukaenda sehemu ukapokelewa namna hii ikaachwa deni.
Deni.
Umewahi kwenda kutembelea ukweni?
Ukweni. Ndio.
Ukapokelewa na masotoju.
Mavitu.
Mavitu mengi.
Eh.
Mwenyezi Mungu alivyo mkubwa, nawe kikombe kikakugeukia.
Eh.
Siku moja nawe wakwe zako akakutembelea.
Eh.
Inabidi ulipe.
Unalipa.
Namna ambavyo walikupokea na wewe wapokee hivyo hivyo.
Lazima ulipe.
Sio unaopokea kinyonge.
Hapana.
Wapokee vizuri. Mwelekeo mpya TANESCO. Waziri Makamba achambua mipango, mbinu, malengo ya shirika hilo, akitambulisha management mpya. Awapa matumaini chanya watumishi wa TANESCO na wananchi. Hapa kuna mipango, kuna mbinu na malengo. Unaweza ukanisaidia?
Nini?
Yaani kuna mipango, kuna mbinu, kuna malengo.
Mipango? Unataka nikutafsirie?
Yaani twende mipango ikoje?
Mipango ni kitu ambacho kitakwenda kufanywa. Mfano, tuna mpango wa lile jumba bovu pale kijijini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwezi wa 12 tukienda kula Krismasi, tutalibomoa bomoa lote.
Ndio. Huo ni mpango.
Huo ni mpango, bado halijaenda kwenye utekelezaji.
Mbinu vipi?
Mbinu ni kwamba bwana, tuna mbinu tunataka tuitumie. Hili jumba limelegea, lakini hatutaki tulidondoshe lote. Tutakuja na mbinu kuhakikisha kwamba tunajenga ukuta mmoja mmoja.
Hiyo ni mbinu.
Hiyo ni mbinu.
Malengo. Ndio.
Malengo ni kwamba bwana, ifikapo mwezi wa 12, haya mambo madogo madogo ama haya mambo ambayo tumejiwekea, kama ni la kubadilisha geti la Matanesco haya, kama ni la kubadilisha kibanda cha mlinzi kwa madolari haya, tuwe tumefanikiwa.
Ndio. Haya. Kwa kawaida malengo, mbinu na mipango anaenda pamoja.
Wana ushikamano kidogo.
Kwa mbali.
Hapo imetumika kauli ya siasa kidogo.
We, chambua kauli, chambua maneno.
No, yani haya maneno yanaendana na usiasa, sio unaelewa?
Kwa hiyo unaweza ukajikuta una mpango lakini malengo na mbinu hauna.
Hiyo tatizo.
Ila una malengo, mbinu huna na mipango huna.
Una mbinu, ndio.
Basi Waziri Makamba achambua mipango, mbinu na malengo ya shirika hilo, atambulisha management mpya, awapa matumaini chanya watumishi wa TANESCO. Daraja la JPM lafikia 29%. Serikali yasimamisha mwanafunzi wa kike kusoma uhandisi. Serikali yahamasisha kumradhi. Serikali yahamasisha wanafunzi wa kike kusoma uhandisi. Katika gazeti la Jamvi la Habari ambalo naliweka kando kama ifuatavyo.
Wewe vipi?
Mimi kuhamasisha nini? Na mimi nikasema, sasa waandishi wa habari namwachia nani?
87.5 Kili FM.
Present.